J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho tunakuletea hivi sasa. Ni baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Kagera Sugar kutamatika pale katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, na tukishuhudia goli 4-0, magoli ya Yanga yakifungwa na Clement Mzize, Mudathir Yahya, Zouzoua Pacome goli la penalty pamoja na Kennedy Musonda, wananchi wakiwa na furahi sana na ushindi huu unawapa Yanga pointi 3 ambazo zinawafanya wakae kileleni mpaka kesho, ambapo mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Tabora United utakapoamua kama Simba atarudi kileleni au la. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakiona wananchi wakiwa wanafurahi sana. Lakini kuna matukio mengi sana yamejitokeza katika mchezo huu wa leo, mojawapo tukiona Aziz Ki kukoswa mkwaju wa penalty, ambapo ni kitu ambacho kinaongelewa sana katika mitandao ya kijamii, wachambuzi wengi wakizungumzia tukio hili. Hapa niko na maoni ya Wilson Oruma akiandika kuhusu Stephane Aziz Ki, lakini pia akinyoosha mikono kwa Clement Mzize. Amekuwa ni mchambuzi ambaye hawezi kumzungumzia baya Clement Mzize, amekuwa akimpa sifa yake. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wilson Oruma maarufu kama Mzee wa Jambia, posti ya kwanza akimposti Stephane Aziz Ki akisindikiza na caption hii ambayo nakusomea hivi sasa. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja, ni JR Mtita TV. Wilson Oruma Mzee wa Jambia anasema kwamba neno moja kwa shemeji Master Key, mpaka mapumziko alitakiwa awe ameweka hii mechi mbali mno na Kagera Sugar. Hata hivyo amekosa tena mkwaju wa penalty. Mind you, penalty ambayo alikosa dhidi ya Tabora United, mwamuzi wa katikati alikuwa ni huyu huyu wale wanaitwa Nasoro Mwinchui. Note, kitaalamu hii tunaitaje? Wako mtiifu. Akimaliza hivyo Wilson Oruma katika posti ya kwanza akimsema Stephane Aziz Ki hata mara ya kwanza alikosa penalty dhidi ya Tabora na mwamuzi ambayo aliipa Yanga penalty alikuwa ni huyu huyu, leo imejirudia tena dhidi ya Kagera Sugar. Posti ya pili akimposti Clement Mzize, goli la kwanza ambalo alipiga alipeleka far mbali sana kwenye engo ile ambayo ilimshinda golikipa Chalamanda, akisema so much confidence kwenye kila kitu Clement Mzize anafanya uwanjani kwa sasa hivi. Yupo katika umri na kiwango cha kuona kila kitu very clear na kwenye picha pana, yani maturity. Hapa alikuwa anafanya umaliziaji na mguso wa kwanza kwenye mpira, yani first time shoot, then likawa goli. Kwenye caption akisema sitaki mtu amguse kwa lolote, baba yangu mdogo Nasoro Mwinchui, tutagombana, wako mtiifu. Unadhani hapa Wilson Oruma alikuwa anajaribu kufanya nini? Hii ni posti ya pili akimposti au akimzungumzia mwamuzi wa leo Nasoro Mwinchui kwa kutoa mkwaju wa penalty, lakini pia labda ana doubt kutokana na penalty ambazo amezitoa. Posti ya kwanza akiweza kutoa takwimu yake kwa Stephane Aziz Ki kukosa mikwaju wa penalty. Posti ya pili akimsifia Clement Mzize kile ambacho nakifanya hivi sasa ndani ya Young Africans. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho umekisikia hapa, lakini pia kwa mechi ambayo umeitazama Young Africans dhidi ya Kagera Sugar? Na fahamu kwamba msimu huu Kagera Sugar kwa Young Africans wameruhusu jumla ya goli 6-0 kule mkoani Kagera katika uwanja wao wa Kaitaba zilikuwa ni goli 2-0. Leo nyumbani kwa Young Africans KMC Complex wakiruhusu goli 4-0, jumla bao 6 msimu huu wa mwaka 2024-25. Lakini tangu msimu wa mwaka 2019-20 hawajawahi kuifunga Young Africans Kagera Sukari au maarufu kama Kagera Sugar. Nini wakifanya Kagera Sugar tukiona wanazidi kudidimia zaidi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa.
Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.